Dunia imejaa mambo mengi sana, mengine ya kufurahisha, kushangaza, mengine ya kuhuzunisha, kusikitisha, wakati mwingine hadi kuliza. Lakini dunia hiyo hiyo imejaa vituko na mambo mengine kadha wa kadha, lakini cha kujivunia ni uhai na amani ambayo Mungu ametujalia. Karibu kwenye chaneli yetu ya Mega 96 ili kukujuza mengi usiyoyajua. Kwanza bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingine nyingi, lakini pia kulike, komenti, kutoa maoni yako. Asante. Nchini Gambia, kijana mmoja aitwaye Zanzimana Eli ambaye amezaliwa akiwa tofauti, amekuwa na tabia za wanyama mfano wa sokwe, chimpanzee. Mtoto huyo alizaliwa mwaka 1999 na mpaka sasa anayo miaka 21. Wazazi wake walihangaika kwa muda mrefu kutafuta mtoto, ila walizaa watoto watano, lakini wote walifariki, mmoja badala ya mwingine kwa wakati tofauti, wakiwa watoto wadogo sana. Hivyo wazazi wake walipiga magoti kwa Mungu ili kumuomba wapate mtoto au watoto, na bila shaka Mungu wao aliwajibu na akawapa mtoto wa sita na jina lake ni Zanzimana. Lakini tangu Zanzimana alipozaliwa hajawahi kuongea wala kula chakula kinacholiwa na watu. Badala yake huwa anakula nyasi, majani ya miti, na mama yake ilimbidi awe anamwandalia mwanawe nyasi na majani mwanawe. Changamoto walionayo wazazi wa Zanzimana ni kwamba Zanzimana hawezi kusoma wala kujifunza kama binadamu wengine. Pia hawezi kucheza na watoto wengine maeneo rasmi ya watoto, bali hupenda kwenda kucheza kwenye miti mfano wa nyani, na hata muonekano wake hufananishwa na nyani. Na kila ifikapo jioni mama yake huwa anamtafuta Zanzimana kumrudisha nyumbani kila siku.